Security teams mahali fulani, tutaangalia hizo mambo ya drugs. Kweli pombe haiko huku, lakini madawa ni mingi, na tunataka kuhakikisha kwamba tunafanya operation kupitia county security team. Lazima wahakikishe kwamba wale wakora wanapitishiwa kwa boda, kama vile chief alisema, wameshikwa na kufungwa, kwa sababu watoto wetu wengi watapotea wakichew hiyo. Nasikia siku hizi hata kuna chai, kuna majani iko na bangi inaletwa kama majani, lakini watu wanatumbukiza kwa maji, wanakunywa kama chai, na inatoka kwa nchi jirani. Lazima tuhakikishe kwamba tumepambana na hizo maneno, tuhakikishe tumemaliza. Hatutaki watu wetu waumie. Hizo ma administrative units nimesema. Mambo mengine yenye nimesema ni housing, tutapambana na hiyo housing. Training ya officers, tunataka hiyo training ikuwe also devolved, ndio kuwe na regional training centers ya kuhakikisha hiyo inafanyika. Mambo ya communication system nimesikia, nita escalate kwa ile Ministry of Communication. Nimesema mambo ya drugs academy, tumesema mambo ya comprehensive life insurance, tumeandika mambo ya WIBA payment ikuwe haraka, assistant chiefs wakuwe promoted, mambo ya motorcycles, mambo ya operationalization of admin units, Huduma Center, nitaongea na ndugu yangu ya public service, yes, risk allowance, mambo hayo yote, acting chiefs, delayed IDs, uniform for chiefs. Uniform sasa mtapata hapa na kila mtu atapimwa. Yeah. Hataki chief anatembea akiinua longi badala ya kuangalisha watu. Yeah. Unajua kuna chief ataletwa longi yake inakaa mara mbili size yake. So wakati anaongea wananchi wanaona vile longi yake inatembea kama marinda, wanasema huyu mtu shida yake iko wapi? Lazima apimwe vizuri ndio akuwe mtu presentable katika mambo yote ambayo anafanya. Kwa hivyo nimefurahi sana. Kuna mambo mengi ningesema, lakini nataka nipatie nafasi. Sasa hivi tumekuja hapa na national team yenye tumetoka national level. Madam Beverly alikuwa ame introduce hawa. Huyu mama anaitwa Beverly Opwora, ndio anasimamia mambo ya administrators wote, anaitwa Principal Administrative Secretary. Pigia makofi. Sasa umesikia mambo ya mama female chiefs, hiyo itakushinda. Yeah. Na ule mwenye na muhakikishe mu encourage wamama wa apply. Sina samna hiyo? Tafute qualified ladies wa apply. Kuna moja nilitia sahihi na it was a lady. Was it in this ama group yenye ilikuwa Mandera? Nani alipata kazi juzi juzi na ni female chief, assistant chief? Ni Mandera huko juu, eh? Huyo. Sasa tutaongeza sasa wengine kuhakikisha kwamba wako pale. Asante sana. Tuko na commandant wa GSU. Anaitwa Renson Lolmondoni. Pigia yeye makofi. Huyo ndio anasimamia GSU wote kwa Kenya mzima. Pia tuko hapa na DCI. Yeah. Pigia yeye makofi. Ni kijana yenu kutoka kaunti jirani. Kuja usalimie 1 minute.
Our CSR and all other protocols observed. Assalamu alaikum. I really don't want to talk much. Nafikiri mengi imesemwa na CS na viongozi wetu. Firstly, I would like to really appreciate the law enforcement officers present today for your commitment and the dedication to make sure that Mandera County is safe and secure. And secondly, I want to express my appreciation to the political leadership of Mandera County and as well the leaders, the religious leaders, the community elders, for working hand in hand With our law enforcement agencies. I remember I was here as the DCIO Mandera 1996. By then it was just one, it used to be called Mandera District. And it is because of your cooperation, your resilience, that while I was in Mandera, nikawa promoted to the rank of a chief inspector of police. And the same resilience, the same support, and the same cooperation that you extended to me is the same cooperation that you are to date extending to our police officers and other law enforcement agencies. Our CS has mentioned about the issuance of national identity cards. A national identity card is a very, very important document to each and every Kenyan. It is a constitutional right and it is not a privilege. Lazima kila Kenya apewe his or her identity card. However, we must all know that an identification card is a security document. For those of us who are living in frontier counties, let us please safeguard the integrity of our identification cards. This thing called an ID card is the gateway to many things. If somebody is supposed to acquire a birth certificate, ni kitu gani itatumika? If it is a passport, it is the ID. If it is business registration, it is the ID. If we are supposed to go and register our kids in the kindergartens, you must produce the ID or the birth certificate. So it is a very, very important document that we must jealously safeguard. Tumeelewana hapo? We have seen situations where some civil servants do collude, and that has resulted to the issuance of that vital document to foreigners. We have not seen a lot of such cases from Mandera County, and I really appreciate that. But please let us not compromise the integrity of our vetting process. The IG, the CS has also talked about the Horn of Kenya Development Project. That is the road running all the way from Isiolo up to Mandera. And this will be a game changer for the people of Northeastern. Si ni kweli? Many of us will love to see in the few remaining years in our lifetime a tarmac road running from Isiolo up to Mandera. We know there are many saboteurs. Let us please defend and make sure that the road is successful all the way from Isiolo up to Mandera. Let us take it upon ourselves, let us take the security issues upon ourselves so as to ensure the success of that road project. Ni sawa sawa? The other issue that perhaps I need to share with you is mambo ya interclan conflicts and intraclan conflicts, which is very, very rampant within the pastoralist communities. It really pains me to see a 13-year-old child or a 70-year-old person being killed or murdered for a crime that he or she has not committed. And that is a problem that is very rampant, perverse amongst the pastoralist communities. Tunauana on the basis ya ukabila, huyu ni Garre, huyu ni Ogaden, huyu ni Degodia, huyu ni Borana. That is a mentality imepitwa na wakati, sio? I wonder, majority of the people here Ni Waislamu na tunaogopa Mungu. Na tunajua yale Mungu amesema ukiua mtu, sio? The only person who can forgive you for that sin ni nani? Ni mwenye. Yeah. Even Allah himself will never forgive you. So on the day of judgment, utaenda kusimama pale as an individual person ama as a member of the Gari, the Degodia, the Ajuran or the Borana. Utabeba hiyo msalaba wewe mwenzako. So let us please shed away issues of clanism, tribalism for the development of our northern region. We are using a lot of resources on matters of security at the expense of development. So let us show leadership, and then we discard these issues of tribalisms and clanism. The last but not the least, sir, we have seen an emerging crime typology, the issue of human trafficking. We are seeing our sons and daughters being trafficked, particularly from the counties of Mandera, Wajir, Garissa, and Isiolo to Europe and other Western countries. Yeah. Ikisemekana ya kwamba those people will be given or they will be being trafficked for greener pastures. And in the process, where do those young people end up? Kule Libya, sio? And we have seen the videos, young boys and girls being tortured, and the traffickers asking for ransom money. And they target the very vulnerable members of our community. So please, let's talk to our children as parents so that they don't become victims to these greedy and bloodthirsty human traffickers. Otherwise, sir, with those very, very few remarks, I really want to sincerely thank the people of Mandera for the hospitality and being true champions of peace. Asanteni sana.
Niko pia na kijana yenu ambaye amekuwa adopted kwa hii dunia. Ameishi na nyinyi miaka mingi, mmemlea mpaka amekuwa mtu mkubwa. Namna hiyo? Mnajua yeye?